Hii leo ni Septemba 9. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Petro Claver, Padre. Petro Claver alizaliwa mwaka 1581 katika nchi ya Hispania. Alipokuwa na umri wa miaka 20 aliingia shirika la Wajezuiti, na alipokuwa katika malezi ya unovisi katika kisiwa cha Majorca aliingia katika urafiki na bruda mmoja jina lake Alfonsi Rodriguez, aliyekuwa bawabu wa monasteri ile, na akamshawishi kutolea maisha yake kwa kazi ya umisionari katika bara la Amerika. Huyu bruda mtakatifu alimtabiria Petro Claver kuwa atawaongoza watu wengi kwa Mwenyezi Mungu. Viongozi wake Petro walimpa ruhusa kwenda katika misioni za Amerika ya Kusini. Mwaka 1610 Petro Claver alipanda meli akasafiri mpaka Amerika na hakurudi tena katika nchi yake ya Hispania. Huko Amerika akakaa katika mji wa Cartagena nchini Colombia. Kule alipewa daraja la upadre na kwa miaka 44 akafanya mji ule uwe makao makuu ya kazi ya umisionari kati ya watumwa weusi. Wakati ule wafanya biashara wa Afrika walikuwa wanauza watumishi wao kwa wafanya biashara ya utumwa wa Cartagena nchini humo. Nusu ya watumwa hawa walifia njiani kutokana na msongamano, magonjwa ya mlipuko, kwa sababu ya uchafu na kukosa chakula bora kama wengine. Hawakuwa na nafasi ya kujilaza chini. Wengi waliugua wakawa na majipu na madonda mwilini. Hawa watumwa maskini walipakiwa kwenye meli bila kitanda wala mavazi, na chakula chao kilikuwa ni kidogo sana. Walifungwa wote pamoja kwa minyororo. Petro Claver alikuwa misionari wa kwanza kuwahurumia watu hao na kutafuta njia ya kuwasaidia. Kila mara aliposikia meli yenye watumwa imeingia bandarini, alikimbilia huko kwenda kuwagawia vyakula na mavazi, kuwafunga vidonda vyao na kuwatunza kama mama anavyotunza watoto wake anapowalea. Kila Jumapili na sikukuu nyingine alikwenda kuwatafuta walimokuwa wanafanya kazi na kuwaleta kanisani wapate kushiriki ibada ya misa na kuyasikiliza mafundisho ya dini. Aidha, hakuchoka kuwaunganisha. Wakati wa mafungo alikuwa akiungamisha toka jogoo la kwanza mpaka dhuhuri. Saa 8 alirudi kuwaungamisha wanawake mpaka usiku. Mara kwa mara padre huyu mtakatifu alichoka sana kiasi cha kutaka kuzimia. Aliporudi nyumbani kwake alikula kidogo, kisha alianza kusali. Inasemekana ya kwamba Padri Petro Claver aliwabatiza wa Afrika zaidi ya 300,000. Petro alizunguka kijiji kimoja hadi kingine akihubiri, kubariki ndoa na kubatiza watoto wachanga. Alikumbana na changamoto nyingi katika utume huu kutoka kwa wafanya biashara ya watumwa ambao walimuona kama mtu aliyepinga biashara yao, na kutoka kwa viongozi wa shirika lake ambao kwao ulikuwa utume mpya ambao ulikuwa nje ya utaratibu wa maisha yao ya kitawa. Miaka 4 ya mwisho wa maisha yake, Petro Claver alikuwa mlemavu, akalazwa chumbani kwake na mtumishi Mwafrika wa monasteri alipewa jukumu la kumtunza Padri Petro. Mara kwa mara mtumishi huyu alisahau wajibu wake wa kumtunza vema. Hata hivyo, Petro Klaveri hakulalamika hata kidogo. Alizoea kusema kuwa anastahili adhabu kubwa zaidi kuliko watu wote kwa sababu ya dhambi zake. Alifariki dunia tarehe 8 mwezi wa Septemba mwaka 1654. Mwaka 1657 walipofungua kaburi lake walikuta mwili wake bado haujaoza kabisa. Alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1888 pamoja na rafiki yake Brother Alphonse Rodriguez na Papa Leo wa 13. Mwaka 1896 Petro Klaveri alitangazwa kuwa msimamizi wa misioni zote za Kikatoliki. Hii leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Serafina. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 9, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Petro Klaveri Padre pamoja na Mtakatifu Serafina. Mtakatifu Petro Klaveri Padre pamoja na Mtakatifu Serafina, mtuombee.